Mara nyingi watu wamekuwa wakimwataki sana Diamond Platnumz, na moja kati ya stories ambazo zinatambaa saizi mtandaoni, watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana chuki, ana roho mbaya na vitu kama hivyo. Ikumbuke tu kwamba mabishano ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Diamond pamoja na The Boss ambaye ni mtangazaji wa Clouds Media yalikuwa yana make headline na kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu nani ataibuka mshindi. Lakini kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya mtu mzima Diamond Platnumz, kiukweli tunaweza tukasema kwamba anafanya poa sana na inabidi tu watu wampongeze kwa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. So far kuna stories ambazo zilitrendi kuhusiana na yeye kujaza kwenye uwanja wa Sierra Leone, kitu ambacho watu hawakuamini kabisa. Watu wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kuweza kujaza. Kitu kingine ni bifu ambazo zinaendelea. Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye hana tofauti kabisa na wasanii ambao labda kwa upande mwingine wa Tanzania na mashabiki ambao wanakuwa wanawafuatilia wanadai kwamba labda ana chuki nao, kuna ugomvi na kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea ambavyo vinakuwaga chini ya carpet. Nikukumbushe tu kwamba mwaka unaenda kuisha na kitu ambacho kimeendelea saizi ni kila msanii kuendelea kupromote kazi zake. Wasanii wengi saizi wanafanya shows, wanarudi manyumbani kwao. Moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba yeye atafanya show Kigoma na tarehe 31 ya mwezi wa 12 atadondoka Kigoma kwenye uwanja mkubwa wa Kigoma ambao atapiga show yake kubwa. Lakini Harmonize naye hakukaa mbali sana, na yeye akaweza kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba atakuwa zake Mtwara. Lakini kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ni kuhusiana ile caption ambayo aliweza kuiandika leo baada ya kuposti picha ya Bob Junior ambayo inamuonyesha na yeye atakuwepo Kigoma kwenye uwanja ambao Diamond Platnumz anatamani pia kujaza, kwa sababu always amekuwa akijaza uwanja na watu wamekuwa wakipinga kuhusiana na hilo swala. Hata Basata nao wameingilia kati na kuweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz za kuwa anapigwa madongo na Watanzania hao hao ambao wanamsupport na hao ambao wamekuwa wakimsema vibaya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram tunafahamu beef ambao watu walikuwa wameitengeneza kati ya Diamond Platnumz pamoja na Bob Junior, ambaye ndio msanii ambaye tunaweza tukasema kwa upande mwingine ndio amemtoa Diamond Platnumz. Ni producer lakini pia ni msanii. So kupitia ukurasa huo wa Instagram Diamond Platnumz ameandika kwamba ameposti hiyo picha alafu akaandika tukutane kwenye treni twenzetu Kigoma. Lakini caption ambayo ameandika na imezua utata sana ni kuhusiana na ugomvi ambao alikuwa nao kati yake na Bob Junior. Amesema kwamba thamani yako kwangu milele haitofutika na labda Diamond mwingine, lakini Diamond Platnumz huyu bila wewe asingekuwepo. Asante kwa mchango wako mkubwa kwangu. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani ya dhati at Bob Junior TZ. So ni moja kati ya kitu ambacho kimetoa comment nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wakawa wanataka kufahamu hivi ni kwa nini watu walikuwa wanawagombanisha watu hao wawili kati ya Bob Junior na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kumwibia nyota Bob Junior, Diamond Platnumz kuweza kumfanyia fiti na Bob Junior ili asiweze kutoka, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kumbe sio cha kweli, na inaonekana wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Bob Junior wao wako peace, yani Diamond alishatengeneza ukaribu na Bob Junior. Kwa hiyo ni issue ambayo inaonekana hakuna befu, hakuna chuki, na watu ambao walikuwa wanatengeneza labda kumuona labda Mondi amegombana na Bob Junior. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa wako peace sana. Kwa wale watu ambao labda wanamjaji Diamond Platnumz kwa upande wa pili na kusema kwamba labda jamaa na roho mbaya, jamaa na chuki, jamaa na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, yani amekuwa akiwa attacked sana kuhusiana na maisha yake, muziki wake, unajua yani kitu kidogo tu kikifanyika kama amefanya Mondi bwana, watu wanaongea sana. So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuonyesha kwamba ana upendo wa dhati, anaonyesha love kwa wale ambao walishamsupport before na hana chuki nao. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize naye ameweza kujibu mapigo kwa sababu atadondoka Mtwara na ataweza kupiga show yake nyingine, show ambayo na tutarajie tena kuona clip ambazo ni za kujaza uwanja, kwa sababu saizi watu tena hawaongelei vitu vingine, watu wanaongelea sana kujaza uwanja na vitu kama hivyo. Yani ushindani umekuwa kwenye kujaza uwanja. We kama hujajaza basi hatuwezi kukuweka kwenye group ambalo wasanii saizi wamekuwa wakizungumziwa sana. Rayvanny pia atakuwa Mbeya, so unaweza kuona jinsi gani watu wamejitenga, kila mmoja anatamani kudondosha clip yake kupitia ukurasa wa Instagram ili kuonyesha watu kwamba bana, mimi nimejaza, kama wewe hujajaza kaa mbali na mimi. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kutrend. Lakini hii hapa video clip ambayo nakusogezea ni clip ambayo Basata wameweza kuzungumza kuhusiana na figisu figisu ambazo Watanzania hawa wameendelea kuziongea kupitia mitandao ya kijamii, na wameonya vikali kwa wale ambao wamekuwa wakizungumza negative kuhusiana na issue ambazo wamekuwa wakizifanya Diamond Platnumz. So unaweza ukaenjoy ukaiangalia video hii hapa, then ukadondosha comment yako hapo chini ikawa mzuka zaidi.
Mimi mzungumzaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka ambayo imepewa jukumu la kusimamia sanaa na wasanii. Nilisikitika sana nilipoona Watanzania wenzangu tunaponda au hatukufurahia kitendo cha Diamond kupokelewa kwa nderemo, kwa vifijo na bashasha za hali ya juu sana alipoenda nchini Sierra Leone na hususan nchi nyingi za Afrika Magharibi. Na hiki kitendo hiki mimi kilinisikitisha sana kwamba badala ya kufurahia na kumpongeza Diamond na kuwapongeza wale wananchi wa kule kumpokea huyu jasiri wetu katika sekta ya sanaa, katika mziki, tunaponda. Ni vitu vya ajabu sana na ni vitu vya kusikitisha sana. Kwa hiyo sikutegemea. Naomba tu Watanzania tuache tabia hii. Tupende tusipende, Diamond ameipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na sio nje tu ya mipaka ya Tanzania. Nenda kuna tamasha lilikuwa limefanyika, alialikwa Kenya tu hapo. Uwanja ulikuwa umefurika. Umefurika mpaka wasanii wa Kenya wenyewe wakawa wanamuonea gere, wakawa wanatamani, tunatamani huyu angekuwa ni Mkenya. Sasa sisi wa Tanzania hatuoni hilo. Kwa hiyo mimi nipongeze sana wale waliompokea Diamond kwa nderemo na vifijo na shangwe za hali ya juu sana. Na hata sio huko tu, juzi kwenye tamasha la Jama Fest, makamu wa rais alipokuwa pale na baadaye akamuita Diamond kumsalimia, kumpongeza, lakini uwanja mzima Diamond alipoanza kuimba na timu yake yote, wale vijana ambao amewaajiri yeye, uwanja mzima ulizizima, ulirindima, watu waliruka bila kujali, wanaruka wanaenda kuwa karibu na Diamond pale alipokuwa. Sasa hiki sio kitu kinachohitaji sifa. Hiki ni kitu ambacho Watanzania kwa umoja wetu tumpongeze Diamond, tumshukuru Diamond kwa kuitangaza Tanzania vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Niwaombe tu kwamba inapotokea, na ndio maana wakati mwingine labda tunakwama wasanii wetu kwenye eneo la ulimbwende, urembo, Miss Tanzania, Miss Universe na mamisi wengi ambapo wanaenda nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tunatakiwa kupiga kura. Watanzania badala ya kupiga kura, hatupigi kura, tunalaumu. Wanaposafiri mabondia wetu, inaposafiri timu ya taifa, badala ya kupongeza sisi tunaponda, hatujui mpira. Hapana. Hii kwangu mimi nasema kwamba mahali fulani tunateleza, tunakosa uzalendo. Jamani, Tanzania kwanza kwa namna yoyote ile. Na ndio maana baraza linasema msanii yoyote anapoenda nje ya mipaka ya Tanzania, tujue anaenda kufanya nini, kwa wakati gani, anaenda nchi gani. Na ndio dhana hasa ya uzalendo, tupende kilicho chetu. Haitatokea Diamond awe Mkenya au awe Mjerumani. Tujivunie kuwa na wasanii wetu wanapoenda nje ya mipaka ya Tanzania na vikundi mbalimbali vya ngoma vinavyoenda, sarakasi, ngoma za asili na bendi mbalimbali zinapoenda nje ya mipaka ya Tanzania kushiriki matamasha, wasanii wa sanaa za ufundi. Kuna walioenda Ujerumani. Sasa hivi Mjerumani, mtu mmoja ana organize festival moja kule Ujerumani, ananipigia namna gani ya kuweza kuwapata wasanii wa Tanzania, lakini amemtaja Diamond, ametaja kikundi kimoja wapo ambacho atahitaji kikundi kimoja cha muziki, ngoma au ngoma za asili. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tuwe wazalendo, tupende kilicho chetu badala ya kuponda kilicho chetu. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Fight nafasi yake kwamba ye bado ni msanii ambaye ni star na anajulikana. Kama BASATA, mna neno gani la kumwambia Diamond kwa ajili ya kumpa moyo kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania?
Mimi Mngereza ambaye ni msemaji wa baraza, katibu mtendaji, ninamwambia Diamond usikate tamaa.
Hao wanaokukatisha tamaa iwe ni chachu ya kuendelea zaidi. Diamond amefanya vitu vikubwa sana, ameendeleza wasanii wengi sana mpaka wamepata majina. Diamond ametoa mchango mkubwa sana kwa jamii, amerudisha kwa jamii. Nenda Tandale aliposomea, shule za Tandale. Diamond ameweza kuwatibia watoto ambao hawana uwezo wa kutoka katika familia duni. Diamond ameweza kupeleka msanii mwenzake India kutibiwa kwa gharama zake. Diamond ameajiri watu maelfu kwa maelfu kupitia kipaji chake. Diamond namwambia kwamba usikate tamaa, unafanya vizuri, unaipeperusha Tanzania, na vivutio vyake, umepaisha Tanzania na mziki wa Tanzania, tupende tusipende. Diamond ametubeba kama Watanzania. Asikate tamaa, usikate tamaa.